Mafanikio yoyote atakayokuwa nayo mtu au utakayomwona nayo mtu, fahamu kwamba ni mikakati, ni mipango mizuri, ni matumizi mazuri, iwe ni kiroho. Kwa mtu aliyeokoka, ukishamuona amefanikiwa vizuri na anaishi maisha yaliyonyoka, hana maisha ya kupindapinda, fahamu kabisa huyu mtu ameamua kujikataa, ameamua kukataa vitu vya ulimwengu, ameamua kukataa anasa zote za ulimwengu, ameamua kuishi maisha ya utauwa. Maana Biblia inasema kwamba utauwa ni pamoja na kuridhika, ni faida kubwa. Kwa hiyo ameamua kuishi maisha ya kipweke, ameamua kutengwa kwa sababu haendani na ulimwengu. Ukimwona mtu pia amefanikiwa katika maisha ya kawaida haya, pengine ana mali, ana magari, ana majumba, ana mifedha, ana maduka, fahamu huyu mtu naye ni baili sana, yaani ameamua kujikataa, kuto kuishi kwa kujifananisha, ameamua kuwa baili, mtu anayetunza sana fedha, mtu asiyekuwa na matumizi ya ovyo ovyo. Hata kama atatumia hizo fedha, lakini atatumia kwa akili, huku akijua kwamba nikitumia kwa kuzidisha nitajikuta hili duka sina, nitajikuta hili gari nauza nashindwa kulitumia, nitajikuta hii nyumba nimeishiwa. Umenielewa eh?